Na kona mtoto watoto huku uko sasa, ati unaamua uko desperate, unataka kukuja through Canada. Ona vile umefura, na nimekuambia meza tembe polepole za ARV. Chinedu, umesikia? Mimi usinieke kwa hiyo league. Gi dhok mobewore machalo dho chieth. Kidwa ni Solo ng'othi to dhi mos mondo Solo ng'othi. Umbwa mwizi mwenye alikuwa anatuibia hapa. Nani alijuanga huyu chakora? Nani alijua Mercy Perez? Mercy Perez, the biggest chokora ever on TikTok. The woman that came to TikTok as a chokora and left TikTok baada ya kuibia Nyako for several years. Takataka hii, the schemer, the scheming dog that was helped. Now siku hizi amepata courage ya kuaddress watu. Hala, umbwa hii. Ati yeye apartment ni yetu. Mnatoa apartment wapi? Unatoa apartment wapi? Umewekewa apartment una manejia Pauline, unakuja kuambia hapa ati ni yako. Apartment ni yako. You have zero life, I'm telling you. Zero. Ndio maana unatembea unanusa mkundu ya Solo. Unafikiria Solo atakusa kutakuleta Amerika? Hakuna. Solo ako na mamalaya wengi Kenya. You will just be one of his malayas. Unasikia? Kama kuma yako iko available atakutombesha. Kwani ni nini? Atakutombesha vile anatombesha Nyakwar na alitombesha Pamela na akatombesha Cindy. You will not be the first person ametombesha hapa kwa TikTok. Sawa, ni gifter mwenye utatomba vile ulikuwa unatomba gifters wa Nyako. Nani akujui? Umbwa mwenye alikuwa ananyonga na Base TV. Hii takataka mwenye kuma yake inakaa kama sijui nini walinyonga na Base TV. Ati anakuja kuniaddress hii kinyongi. Mwenye hakuwa na mbele wala nyuma. Kinakuja hapa kuniambia nini? Hala la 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 la, mimi asinijaribu. Bye, wacha nikwambie mtu mwenye atataja jina ya Chinedu hapa chini akuwe blocked immediately. Nimesema.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Iba pesa mpaka ukaiba mpaka marafiki zake ukifikiria you can be who she is. It never happened. Mwizi. Vile ulikuwa unataka kujiua, mimi na Mama Benta, si ndio tulikusaidia? Chinedu, ulitaka kujinyonga ukiwa kwa nyumba, nani alikusaidia? Vile ulitaka kujitoa uhai, vile ulikuwa unakuwa trolled hapa ukitaka kujinyonga huko Pipeline, nani alikusaidia? Kama sio mimi na Benta. Umbwa takataka hii, ungekuwa hapa leo? After kuiba, ni sisi ndio tulikuprotect hapa. Si ulikuwa mwizi mkubwa, nani ajui? Mchango ikiwekwa, unatoa namba yako, eti pesa inaenda kwa namba yako. Ukirudi hivi hivi unaibia Nyako pesa. Ile time yenye uliiba pesa yenye watu walikuwa wanaenda for meet and greet, kama sio sisi, si ungekuwa sahi maiti wewe? If we did not stand, unasikia? Nakuulize, kama haikukuwa sisi ndio tulikuwa tumesimama, mimi na mama, na Benta Muspal, ungekuwa umeshakufa. Takataka hii, ona vile umefura. Umbwa. Juzi hapa hivi eti umeoleka na kumbe ulikuwa bado unatombwa na mwanaume mwingine, ukashika mimba imebidi utoe. Umbwa. Leo hii si unajaribu kuapply kukuja Canada kama caregiver? Bwana amekataa, umerealize ako married na ako na mtoto, watoto huku, uko sasa ati unaamua uko desperate, unataka kukuja through Canada. Ona vile umefura. Na nimekuambia meza tembe polepole za ARV. Chinedu. Umesikia? Mimi usinieke kwa hiyo league. Gi dhok mobewore machalo dho chieth. Kidwa ni Solo ng'othi to dhi mos mondo Solo ng'othi. Umbwa mwizi mwenye alikuwa anatuibia hapa. Nani alijuanga huyu chakora? Nani alijua Mercy Perez? Mercy Perez, the biggest chokora ever on TikTok. The woman that came to TikTok as a chokora and left TikTok baada ya kuibia Nyako for several years. Takataka hii, the schemer, the scheming dog that was helped. Now siku hizi amepata courage ya kuaddress watu. Hala, umbwa hii. Ati yeye apartment ni yetu. Mnatoa apartment wapi? Unatoa apartment wapi? Umewekewa apartment una manejia Pauline, unakuja kuambia hapa ati ni yako. Apartment ni yako. You have zero life, I'm telling you.
Zero. Ndio maana unatembea unanusa mkundu ya Solo. Unafikiria Solo atakuleta Amerika? Hakuna. Solo ako na mamalaya wengi Kenya. You will just be one of his malayas. Unasikia? Kama kuma yako iko available atakutombesha. Kwani ni nini? Atakutombesha vile anatombesha Nyakwar na alitombesha Pamela na akatombesha Cindy. You will not be the first person ametombesha hapa kwa TikTok. Sawa, ni gifter mwenye utatomba vile ulikuwa unatomba gifters wa Nyako. Nani akujui? Umbwa mwenye alikuwa ananyonga na Base TV. Hii takataka mwenye kuma yake inakaa kama sijui nini walinyonga na Base TV. Ati anakuja kuniaddress hii kinyongi. Mwenye hakuwa na mbele wala nyuma. Kinakuja hapa kuniambia nini? Ha, la, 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 mimi asinijaribu. Bais, wacha nikwambie mtu mwenye atataja jina ya Chinedu hapa chini akuwe blocked immediately. Nimesema ulinyonga na gifters wa Nyako, wengine ulikuwa unawatombesha. Ukitaka hapa eti wakupatia attention. Ulifika wapi? Nani ajui? Eh? Takataka hii guogni. Nidhi mi nyamri mi ukanyonga mpaka na Boscan. Ati sasa unakuja hapa kuniaddress wewe. Hii, Chinedu, mimi Diana Rose, wewe chokora ya pipeline mwenye hata suruali ni sisi tulimnunulia hapa kwa TikTok. Kama ikukuwa michango ya Nyako yenye ulikuwa unaiba, hata suruali ungevaa, hata pad ungekuwa nayo wewe, ungekuwa hata na suruali na kuuliza kama sio Nyako na pesa zenye uliiba kwa Nyako. Apart from pesa na marafiki, mpaka mwanaume ukatoa huko. Hata huyo mwanaume anakutombesha juzi ulimchoma na mafuta kwa sababu uli realize ako married na uwezi, hakuna penye unaweza enda na yeye, ukamwaga mafuta ya siri soru ikamchoma juu hakuna. Eh? Ulikuwa nani wewe? Who are you? Nimesema any of you mwenye atafungua live kuni address nitakanyaga na pita nayo na kila kitu mpaka na mamake. Chinedu, mamako ako wapi? Mamako ako nini? Lifanyanga mamako by the way? Mamako alienda wapi? Meru ni kanye? Watoto wako wawili umewacha nyumbani kwa nini? Unakuja hapa una pose as a very young lady mwenye hajawahi hata kuzaa. Go take care of your fucking children, umbwa hii. Ati unasema ati hey, watu hawakutaki. Nani ananitaka? Nataka unafikiria mimi nataka Sosolo anitombeshe? The person that I knew in that family was only Zack Apela. That is all. That is the only person I knew. Mimi sitaki uhusiano yote na mtu mwingine. Mimi Zack ndiye alikuwa rafiki yangu na huyo ndio nilimpatia heshima zangu and there's nothing you could do about it. Mi si kwa nenda pale kutakwa. Mi si kama wewe ndio unafanya mchango kama kuma yako iko wazi nataka itombeshwe. Najua saa hii kuma yako iko ready kutafuta mboro ya Solo, na nimekuambia kama unataka kutombeshwa na Solo kuja polepole pole. Tunajua hiyo ndio line yako, hiyo ndio kategori yako, hiyo ndio mchezo huo unafanyanga ya kutombana na magifters, kutombana na wanaume hapa kwa TikTok, na unajifanya eti uko loyal. Loyal maka chieth mako lundi umbwa hii takataka. Ati I'm loyal. Ati Chinedu is always loyal. No, you are never loyal. You are a thief. You are a known thief. We've known you as a thief. Those who don't know you ndio wanaweza kukutrust. Mimi kama Diana Rose, I know you as a thief. A thief that tried to unalive herself vile alikuwa caught pants down. Vile Nyako alirealize you had stolen millions from her, you decided to come and blackmail people here on the platform pretending that you wanted to unalive yourself, that you are depressed, that you are dying, eti you are dying. Eti unaenda ukashikana na kina Boscan ili mtoe uchi ya Nyako. Were you not part of that team? Was that not why you came back? You evil, useless woman. Unajifanya hapa ati hukukuwa umejua chochote, yet you are part of the grand scheme that decided to harm another woman yenye mlimuibia. Apart from kumuibia pesa, mukaamua tena mumtoe uchi. Wakati uchi yako na Best TV ilikuwa inataka kutoka, ni sisi ndio tulikuprotect. Umbwa takataka hii, ulikuwa unakaaje? We unakuja hapa ati unajifanya ati now you are on a revenge mission. Upange revenge uende umalizane na mwanamke mwenye alikutoa kwa matope. A woman that removed you from the mud in pipeline when you were a useless beggar. You could barely eat. Kila siku ulikuwa unaombaomba. Chakula ilikuwa ni kwa Nyako. Ukitaka cabbage kwa Nyako kwa jikoni. Sukari unaiba kwa hiyo jikoni yake. Unashare Na ma street kids wenye alikuwa anawalisha umbwa hii takataka. Ni be koro sani ni koro imbi biro na ni koro idwa ni yanya guok maonge gi kore gionge gi thoche dhako mararacha malembe chwe mayienyo ka kolund guok. Hey, ati hii kitu ati mimi Diana Rose ati nani address hii takataka hii yenye tulisave kama anataka kujinyonga huko Pipeline. Chiedhni ni be yudo courage ni nyalo yaona live an be. We, ati mlipanga revenge mission na magifters ati mkuje mumalize Nyako. Ehe, sasa vile mlikuja mkamfanya hivyo, let me tell you, where are you now? Ulikuwa president wa TikTok. You thought that you could outsmart someone that was greater than you. No, you couldn't. You tried stealing, it did not work. Ukajaribu kudinya marafiki na magifters wake, it did not work. You tried making noise and blackmailing people, it did not work. Mpaka kuna siku ukajaribu kufanya birthday, ati juu alifanya birthday Ole Sereni, we na wewe na mabirthday na manguo za white ati beside the river and the lake. Tangu lini ukaona nini servant ame outshine master? Since when ulionako kama servant ame outshine master? Uliwahi ona wapi? Unasikia? Takataka, umepatana na mwanaume mwenye anaka, ni kama aliingizwa kwa mala, alafu akakuwa soaked akatolewa nje akakaa kwa jua. Hiyo takataka mwenye unatembeanga naye. Useless man mwenye ako na bibi hapa ati anakupeleka huko Dubai ati oh baby I take you, ticket, I'll take you then you're going to get a visa. Ulikuwa denied visa. What happened? She applied. Si ukuja America Chinedu. Imekuwaje sasa unataka kuja Canada kama caregiver ati ndio ukanyage huku? You are desperate. Na nimekuambia nenda utafute watoto wako nyumbani ukawalinde, wacha kuja kuniaddress. Mi watoto wangu niko nao hapa, umesikia? Guogni. Mamako ako wapi? Before hujani address. Dhi many meru ndio urudi uniambie watu wenye wanitaki. We mwenyewe hutaki watoto wako, uliacha watoto wako ushago. Ati unaji-identify kama mwanamke single, ati I adopted a child. Wapi? Dhako motidayo mosenyuol mara sijui ngapi. Hata ujiheshima, upendi watoto wako, umewacha huko nyumbani watu wenye ati watu wanalisha watoto wako na unajifanya hapa ati you have never been a mother. Takataka hii, angalia vile mwili yake inakaa. Mwili imefura, utadhani ni balloon yenye imepakwa mafuta. Umbwa, mimi usinijaribu, nimekuambia biro nyoni na bado sijakuja kukanyaga. Hii ni kionjo tu. Nimesema after matanga ya Zack, ile kukanyaga nitakukanyaga nayo Chinedu. Umesikia? Pamoja na huyu mwanaume wako mwenye ako na criminal record, the thief mwenye unajaribu kukuja kuishi na yeye hapa, that thug mwenye alikuwa hata arrested for petty theft na ako na ma DUI tatu, unakuja kuniaddress ya nini? Ati umekalisha criminal hapo kando na ni baba ya mtu na bibi ya mtu. Ish, ati ndiye akuwe bwana yako. Daddy, daddy, daddy. Pesa imeenda wapi sahi? Daddy, pesa imeenda wapi? Imeenda wapi sasa? Umetafutana takataka. Midhi kwalo mana e tie dhako wadu. Mwizi. We tumekuja hapa na michango kama mwizi. Every time kama kungekuwa na mchango, ndio maana ulikuwa umeweka mwenzako anachanga all the time. Because that was your only way to survive na kulisha watoto wako. Ulikuwa umeweka Nyako na mchango every weekend. Juu hivyo ndo ulikuwa una survive. Nani akujui? Nani ajui ni nini unategea hapo? Hii ndio inakuanga line yako bwana. Unasikia? Watu wa Mkundu Rebellion, nani ajui? Hai, uko hapo kwa hiyo mkoba moja. Ati wewe unani address. We, umewahi niona nikiishi Pipeline? Umewahi kuniona kama mwanamke wangu, mwanamke mwenzangu amenitoa Pipeline wewe? We nani anakujua kama sio TikTokers? Usingekuwa bado unaishi Pipeline na unarudi huko by the way. Jaji, mwanamke mwenye hana akili, mjinga, mwanaume anamdhalilisha, mwanaume ananyonga na wanawake hapa kwa TikTok, na bado anafungua live anasema hakuna mtu atani separate na huyu mwanaume. Useless apuodho, mshamba maridadi. Ati uko hapo, ati I'm loved, napendwa, huyo mtu ninampenda tu hivyo. Nyo, you are a desperado, a useless woman. Na nimekuambia wewe na hiyo kirende yako ya makatel, any one of you mwenye atafungua live kuni address, hata kama ni saa 9 ya usiku nikilala, guys, mniambie, nafungua nikikanyaga hizi maumbwa na makatel wa TikTok. Hiyo pesa yenye mlikuwa umesikizana na Solo 100,000 My friend, why do you need it if you're doing a good life? Mbona unapanga kutombeshwa kama uko na bwana? 100,000 kwani huyu bwanaka hawezi ku afford? Ai, ati uko desperate unakuja kuongea on behalf of the family. Nani amekwambia mi nataka hiyo familia? Ni nani anataka familia ya Makatel? Mimi mwenye nilijua ni Zack, period. Hiyo familia yake sina haja nayo. Mimi ni Zack, nilienda kuomboleza. Kwani mimi naenda kutakwa kwa family tena? Unafikiria mimi ni kama wewe? Nikienda place watu wako unatafuta bwana? I'm not like that. The person that I wanted to support and to condone with was Zack Apella. The rest is bullshit. I'm not interested in being loved by the family of Zack Apella. Mi nimependwa na familia yangu na watoto wangu. That is all I need. Hala? We unaenda kwa manyumba za watu kutafuta love? Mimi sitaki. Mimi nilienda kuheshimu rafiki yangu ambaye alikuwa ameaga. Unasikia? Hey, nifungulie live na kuambia nitakuwa na kukanyaga 24/7 anytime you open the platform. Chokora hii. Ala, unachoma mwanaume na mafuta kwa sababu ulirealize ako married in America na hawezi akakumarry in Kenya. Mlienda kwa eCitizen mkajaribu kila kitu, mara kwa computer, oh, let's try personal laptop. Result ni ile ile, married. Sasa unajaribu kukuja huku Canada kama caregiver. Chekesha. Oh, you want to live the American dream on another woman's tears. Nothing you touch will ever come through because of what you did to Nyako. Nimekwambia. Mulipanga mka make sure ya kwamba umedhalilisha huyo mwanamke na uchi yake, ukapanga na wanaume kwa sababu ulikuwa unataka to gain from her. You will not be successful. You will never be peaceful. There is no day that a servant will outshine the master by shaming the master. You will never. Let me tell you, because of what you did to that woman, you will never know peace. Nimekwambia. Ati ulimuibia pesa, after kumuibia pesa unarudi kupanga na watu ili mkuje mumwaibishe, mtoe uchi yake nje. The first person hapa Kenya kutoa uchi ya Nyako ilikuwa ni Chinedu. Uko hapa ati unajifanya ati mimi sijui maneno ya hiyo, sijui nini, ati anonymous ndiye alinitumia. My friend, hata wewe uchi yako vile ilikuwa inafaa kutoka ukinyonga na Base TV, ni nani alikuprotect? Si ni sisi? Mjinga hii. Takataka, unajifanya hapa ya holier than thou. Wanaume unanyonga nao hapa TikTok, nani ajui? Unatuambia nini? Ati you want to claim that you are some sort of saint, that you are full of integrity. My friend, integrity mkwa. Integrity matako yako. Ndio unatuambia hapo kuna integrity. You've been a thief on this platform. You came here as a thief. First of all, ulikuwa unajificha. Uko na tabia za solo, kwani nani ajui? And birds of a feather flock together. You came as a thief, as a pseudo, to hide because you did not want people to know your identity when you first came here. Kwani unakuwa unafikiria hatujui? Eh? Yawa, Masi, Masi mwizi. Nani akujui? Ulianza na uwizi kitambo. Eh? Ati oh, imagine kimama kilikuwa ana make mwanamke mwenzake anaamka usiku every weekend, every freaking fucking time. Akiwa broke anataka kutuma pesa ili watoto wake walishwe nyushago. Mchango, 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 mchango. Anaweka Nyako na mchango mpaka pesa zenye Nyako anafaa kusaidia nao ma street kids wanagawa katikati na mwizi. Imagine this tag that used to steal cabbages and potatoes zenye zinafaa kupatiwa maninja wa street, anagawa katikati. Kama cabbage imenunuliwa moja, Chinedu lazima agawe katikati juu anapelekea watoto wake nusu. Shame on you. You cannot address me. You useless beggar that was picked from the gutters and made who you are today. Mercy Perez, nani bado anaitwanga Perez leo? Wewe hata nguo yenye unavaa leo kama haikukuwa ni Nyako na sisi TikTokers, you could not even wear the clothes you're wearing today. Ungekuwa hata na courage ya kukuja kwa kamera kama sio TikTokers kama sisi. Sisi tulikushika mkono ile wakati ulikuwa unataka kujitoa uhai, ni sisi tulikushika mkono, Mercy Perez. Umesikia? Ni sisi. Oh, mara oh, Diana, you know, mimi I work as a secret agent wa government. Ichekesha. Secret agent wa government na huku nyuma alienda akaibia mpaka salon ya Benta Muspal. This Chinedu here A big thug, a thief. Benta Muspal alitumia Chinedu pesa over 400,000 aende akamfungulie salon in Kenya. When she was sent this money to start the business, wapi business yenye ulikuwa unafaa kufungulia Benta? Where is it? Ilikuwaje? Wapi pesa zenye Benta alikupatia? Ziko wapi? Wapi? Ati uko hapa tu unajifanya ati nini? Yawa, mwanaume mwenye mapua yake inatoshana na matako yake. Unakuja kwa address nani wewe? Nani ajui wizi wako? You've been a thief on this platform. That is why you are supporting another thief. Wewe history yako imekuwa kufanya nini? Kuiba. Guys, sita address Nyakwar sahi, mtu asiniandikie story ya Nyakwar. Nyakwar na address Zack akizikwa na afunikwe. Huyo muniachie. Ile kitu nataka kumfanyia hii platform will live to remember. I'm not addressing her. That one will not be addressed. That one, the action will be on the ground. Don't worry. Huyo simu address. Mi na address hii chokora. Huyo muniachie. Guys, mwenye anakuja kuniandikia eti Nyakwar ni address, please block. That one leave for me. Nyakwar akini address, I only need my people to record for me. That is all. Huyo nataka kufanya kitu inaitwa example na yeye, a very good example. Don't worry, huyo hata msiniambie ripoti yake. Unasikia? Leave it. Unasikia? Ehe, huyo ai, don't worry. Huyo mniachie, leave it to me. Don't you trust me? Ala, kwani na nini? Why huyo ni nitadili na yeye. Kwa nini unasumbuka? Takataka hii. Penye atakuja hapa na baadaye moderator filter hiyo jina. Filter hiyo jina ya malaya mwenye aliua mwanaume wa watu. Mfilter hiyo jina itoke hapa isikue na address chokora wa pipeline kwanza. Unasikia? Chokora wa pipeline niwaambia hapa, hata bra yenye alikuwa anavaa kama sio sisi hangekuwa anavaa bra. Nimewaambia hapa ati siku hizi amepata courage ya kufungua live. Ati anatuambia eti familia ninafanyia nini familia mimi? What for? Jakuo mwizi hii. Hala ne kako rom kako chal ka chieth ni bende biro na nidwa address. Hii address ngain. Hala mimi msiniletee. Nilisema nyinyi wote nitakuwa na deal na nyinyi kama Diana Rose as one person. I don't need a group. Nyinyi lazima mtafute groups ndio mni address. Mimi as Diana Rose Perez, by the way, umeanza kubrush meno? Unajua bwanako alisema mdomo yako inanuka. Mercy Perez, have you been brushing your teeth? Umekuwa ukibrush meno yako kweli ama bado? Umekuwa ukibrush meno Perez because bwana yako alikuwa na complain eti mdomo yako inanuka, ulikuwa na halitosis. Maji maji rebellion. Bado unapika chakula na maji ndani vile ulikuwa unapika? Umbwa hii. Usikuja kuni address. Go deal with your husband issues yenye unatamani mwanaume mwenye akuoe. Mimi sitamani mwanaume wa kunioa. Nimeolewa mara karibu 6 na bado counting. Niko na hiyo experience. We bado hata hujaanza, unatamani sana kuoleka. Unakuja kutafuta husband kwa TikTok. Mijinga hii. Nafikiria mimi ni kama wewe. Umbwa hii. Chukua watu pesa, utafute pesa ukalisha watoto wako. Na please, kama nilisema, kama unajiamini kuwa kama mimi. Mimi naishi na watoto wangu, hakuna mtu analisha watoto wangu shago. Umesikia? Dhio mnyithindi dala. Enda ulete watoto wako uishi nao. Wacha kujipose here as a mother that has never had children. Na we ni mama mzee mwenye uko na watoto watatu. Chukua watoto uishi nao kama wanawake wenzako wanaishi na watoto wao Nairobi. Mwanamke mzuri anaishi na watoto wake. Unasikia, hata ukifanya hiyo umalaya, uamue kuuza mkundu, uamue kunyonga, ukibia watu, unaiba na unakula na watoto. We uishi na watoto wako na unakuja kuniaddress hapa. Omera ukanbasi ndikucha. Nimesema hiyo mboro ya Solo mnang'ang'ania wanawake watatu, please muing'ang'anie polepole. Mi siitaki, sina haja na mboro ya Solo. Najua mnatafuta attention ya Solo. Na mimi by the way sitingiziki. Hakuna mahali utaona nikipapayuka nikikuaddress. Nimekuaddress very clearly na bado nitakuaddress na niendelee mpaka ile siku nitachoka. Nimesema umezoea wizi na wizi wako tumejua, ndio maana una support Solo. Na ni vizuri mumeamka asubuhi mmepata namba ifanyi.
Pesa zenye zimekwama kwa Zelle, pesa zimekwama kwa Zelle, pesa zimekwama kwa Cash App. Hebu changeni, si mchange tuone. Eh? Yawa, mlikuwa mnafikiria ati mtakuja muibie watu hapa na you be spared. No way, it will not happen. I've told you. Ati mtu anakuja hapa blatantly anataka kuiba pesa aende akakule na mamalaya kama Uchinedu because you've been given promised 50,000. Unasikia? Unakuja hapa unataka kubweka, my friend. Times are different. Winjo jakuogni. Nani angekujua wewe? Hata ulijua kucelebrate birthday ni nini kama sio Nyako? Did you ever celebrate your birthday even here on TikTok kama sio huyo Nyako mwenye alikutoa? Who would have known this chokora kama si Nyako? Wacha tu niwaulize. To be honest, huyu mwanamke ni sisi ndio tulim elevate. We made her who she is today. We made her who she is today. Na michango zenye alikuwa anaotea akingoja wakati ya mchango anangoja ndio aibe, ndio alipe rent, ndio akule, ndio alishe watoto, ndio avae nguo. Nani angemjua? Alafu analala pale chini ati ako loyal, kumbe ako kwa ma inbox akijaribu kuharibu jina ya mwenye amempatia limelight. Takataka hii mchango 24/7 nikech mani kakichiemo, enda ukafanye kazi. Ati alikuwa ananiambia eti anafanya kazi as a secret. Hey, Diana Maye, kweli watu wamenidanganya kwa hii TikTok. Namuuliza, kwani wewe unafanya kazi wapi? Ati yo, unajua mimi nilikuwa nafanya kazi as a secret government agent. Oh, wapi? Secret government agent wa wapi wewe? No, you are a secret thief. You are a secret thief. That is what you are. Secret mchango thief. Hiyo ndio kazi yenye ulikuwa unafanya. That is it. Because unamuuliza kwani hiyo ni agency gani? Hataki kusema. Ati a secret government agency. Me, I have a job. You have a job where? Uko na job gani yenye ulikuwa unaambia watu? Hata saa hizo ma Airbnb unakuja kuambia watu ati ziliko zako. No, you are managing them for Pauline. They are not yours. Ati unakuja hapa kutabiria watu vile uko na maisha mzuri, maisha kubwa wapi? Koma, nimekwambia mimi nitawakuwa na deal na nyinyi one by one, one by one mpaka ile saa yenye nitakuwa nimemaliza. Na any of you akinifungulia live kuni address, nita deal na nyinyi. Umesikia? Na sauti ni kama condom imekwama kwa, enda utoe hizo condom zimekwama kwa throat yako. Mjinga hii. Enda uvurute utoe. Hala, hasira mtakuwa nayo, namba haingii, pesa haingii, pesa zimekwama na bado mtapiga nduru na kelele, na Diana Rose ndio yuko hapa. Ni mimi tu ndio niko hapa. Unasikia? Ehe, ni mimi and I'm just one person. Hata mtengeneze ma groups gapi, hata mfungue ma lives mia ngapi, ni mimi, ni mimi nimesimamisha. There's nothing you can do. You will not get hiyo pesa mlikuwa mnategea, vile mlikuwa mmepanga. No, pesa imekwama huko. Nitawaambia mi ni nani, mi msinichezee. Na mkitaka sasa mfungue ingine tena muone nikifunga. Mzee ameamuka akienda kuangalia balance, anajaribu kutransfer. No, sorry, you cannot transfer this amount. So ungeambia Fala Mang'a atoe pesa kwa simu. Mtu amejaa ngori, kila kitu imefungika. Oh, pay bill blocked, kila kitu. Wacha nikwambie, ninawakujia na kila kitu. Nitakuwa na watak kwa anga, chini, lake, everywhere until you come out clearly and say what you have collected. Nimewaambia hamtakuwa na peace. Nimesema na mkifungua line nyingine pia na deal nayo hivyo. Hivyo ndio vile itakuwa. Sasa tutaona ni nani anajulikana. Iwe ni Kenya, mimi na deal na nyinyi. Ehe, unasikia? Na iwe ni hapa, hapa pia tuna deal na nyinyi. Mimi ninafanya peke yangu, si deal na mtu yoyote kama nyinyi. Mi sitakuja hapa ati napiga nduru kwa live ati nataka kuambia yenye, nitakujibu tu hivi kwa live ukijaribu kuniguza. Juu wewe ndio umenianzia uchokozi na mi nakujibu. Otherwise, saa hii pesa ya lodging kati yako na Solo naona kama hii kidogo haitaonekana, haitapatikana. Chekesha.
Jameni, sasa mtafanya aje? What are you going to do, guys? Itabidi mfanye nini? Itabidi mtafute njia. Ati kamwizi kanakuja kuomba mpaka pesa ya ticket, anaibia watu, anataka kubook lodging nini za Kapela ndio muende mkatombane huko. Wajinga hizi. Niliwaambia mimi Diana Rose, Diana Rose person but not me. Umesikia? Mimi si kuomoka kwa sababu ya wizi wa TikTok. Wewe uliomoka kwa sababu ya kuibia watu kwa TikTok. That is why you are defending another thief on TikTok. So I know why you are relating to this. Umesikia? Wewe hata chakula tu. Chinedu hata ameanza kukula nyama kwa sababu ya Nyako. Ulikuwa unakulanga nyama? Nyama tu hii na ugali hii. Na ugali ya hostess. Unakumbuka ukiniambia eti ununue ugali ya hostess, ulikuwa umetamani sana kukulanga hiyo ugali. Eh? Si unakumbuka? Hata nywele tu kushuka nywele nakwambia. Ni nani alifanya ukajua hata kushuka nywele? Kama sio Nyako na michango. Eh? Ati ukaona Nyako amefanya birthday ole Sereni, we pia madamu ukajipanga ati unafanya birthday by the Angoa. Ile kitu ilikuwa wapi? By the river ama wapi? Picnic Angoa no birthday. Ile yenye walikuwa wamevaa white na wanakaa kama maiti zenye zimetoka Montezuma. Ile siku ilikuwa ni nini? Alifanya birthday wapi? By the Angoa? Ilikuwa by the lake hii Coastal Picnic birthday ama ilikuwa inaitwa nini? Hiyo kitu ilikuwaje? Hiyo kitu ati happy birthday to you, happy birthday. Mwizi refuse to do accountability, akakuja hapa kutulilia chungu na machungu nyima ati ni your white party. Okay, mnaita watangono popote white party ni party ama ni party? Mwanamke hata happy birthday hakuwahi kuimbiwa hivi for a long time. She never even knew how a birthday cake looks like kama ikukuwa ni Nyako. Huyu mwanamke mnamuona hapa siku hizi anaweza fungua kamera. Ni sisi ndio tulimpea hiyo courage. Did we not? Did we not give her that courage? Did we not give her that power on this platform? Because we empowered this woman. We put her on the spot. We elevated her because of the mchango zenye alikuwa anafanya. Because we kept on talking about her being what? Ati loyal. Mwanamke, go, where is your daddy? Chinedu, where is your father? Go look for your father. Unakuja kuita mwanaume chokora takataka. Ati zazi, useless. Hukupendwa nyumbani? Hukupendwa nyumbani na watu wa kwenu. Ati unaniambia mi sitakwi na watu wa Solo. Sieri mi sitakwi na watu wa Solo, wewe utakwi na watu wa kwenu. Babako hakuwa anakutaka. Imagine your own father rejected you. Mamako ako wapi? Alikureject, akareject mpaka mamako, and you ended up being picked up by another woman. Ndiye alikulea takataka hii. Ati wewe unasema ati mimi sikuwa napendwa na familia ya Solo. Guys, sasa nitaka kupendwa na familia ambayo ni iko na wezi. Guys, mimi nitaenda wapi na wezi? Imagine ati niende nikapendwe na familia ya wezi. Watu wenye wanaiba pesa kwa TikTok, history yao na hiyo familia yao imekuanga ya kuibaiba hapa pesa kwa TikTok. Solo ni mwizi, aliibia mpaka Bank of America. Sasa mimi nitaka kupenda kwa nini na hiyo familia ndio nipate nini? Ala, seriously. Can you imagine this woman sitting here to tell me that I was not loved? No, mimi nitafute love kwa familia kama hiyo, familia yenye inachangishiwa kwa TikTok, nianze kutafuta love huko kwa familia yenye watu wanachanga ndio waende wakazike? Ai, hapana. We koma, siku hizi tumekuexpose, tumekuelevate, unajua hata kupaka mafuta takataka hii. Wewe hata by the time ulikuwa unakuja hapa TikTok, simu zako zilikuwa zimepasuka mpaka shilingi ilikuwa karibu kuingia huko ndani. Wewe unakuja kutu address na nini? Hai, mchango hamutachanga, imeingia sege mnege wezi. Na nimesema mimi kama Diana Rose, I am the one. Ndio sasa niko na nyinyi, nitaingia nikalia mikundu zenu mpaka hakuna vile mtaka, mutalia mpaka hakuna vile mtafanya. Hakuna, you are not going to pick any money out of here. I've told you, you will not do it. You will not steal from us. Well, we can see that you are thieves. So nimekwambia mupange harusi, mupange kudinywa, lakini you will have to work hard to get that money. You will not take people's money on this platform uende mkajientertain nayo Ahero. Hiyo haitawezekana. Na mimi Diana Rose nitawahanda mpaka Ahero.
Nitawahanda mpaka kwa ground. Nimesema mtu yote mwenye atani address pale nitakupata, penye it is easier for me to get you nitakupata. Umesikia? Siogopi. There is none of you hapa mwenye ananishtua. Nimewambia hamtaniletea, na nimesema Solo ni mwizi, hakuna kitu utanifanyia hata ubweke mpaka kesho, mpaka Timbuktu 1950 whatever Timbuktu. Solo is a thief and you're working with a thief to protect a thief because this has been your norm. That is what you have been known for. The lack of accountability yenye ulikuanga nayo hata ukiwa huko kwa nyako ukiiba, hiyo ni kitu yenye iko ni characterized by you and who you are. Hiyo ni tabia yako, so I'm not shocked ukikuja hapa kumdefend. Doesn't shock me at all. That is who you are. Hivyo ndo vile umekuwa. That has always been your way to survive. So I know kama hunyongi, unachanga na unaiba hapo at that problem. Hiyo ndio imekuanga ni norm yako. Unasikia? So ebu block King Santos guys. Umesikia? So nimesema mukae, muungane, mukae kwa lives, lakini I have a very wonderful surprise. Nilisema this time mumenizoea kwa hii platform. This time, oh, nilisema there are people I'm not addressing. Oh, Nimeaddress Chinedu. This live nilikuwa na address Chinedu peke yake specifically, na ninamwaliza nikimwambia ya kwamba my friend, tafuta maisha, wacha kuning'inia mabwana za watu. You will never get a life by hanging on other people's husbands coat. Hauwezi, na huwezi ukaishi maisha yako kuibia watu kwa TikTok na kufanya mchango. That one is not the way to survive on TikTok. You will never. Wakati wa mchango kunufaisha watu zilishaisha. Wakati wa mchango kusaidia watu zilishaisha, nimekuambia. So uliiba hiyo time, you got lucky, ukapata useless gift unaita jaji, but there's nothing else you achieved from that. So wewe at this moment itabidi ungoje tu hiyo mboro ya Solo huko Kenya, uhope maybe atafute pesa zingine huko nyuma, unasikia, ndio upate. But for now, Chinedu, ni wewe nimekuja kukuaddress, mwizi takataka umbwa hii, unasikia? Na hakuna kama unataka kuja kama caregiver, kuja polepole, si ndio? Si ndio? Kuna watoto, enda uchukue watoto wako walishe, ukae nao Nairobi, ukae nao kwa nyumba moja, ndio ni address. Mimi sio ligi yako, umesikia? I'm not your league. Dako machakol marateng ng'ama nong'eyi mudho tipo giza. Nani alikuwa amekujua wewe? Huyo hapana. Luna baby, don't worry, that one leave to me. Niliwambia hii kimbikimbi tunaendelea mpaka after Zack amezikwa. Hakuna mtu mimi naogopa hapa kwa hii platform. I've told you. None of you. I fear none of you. And my message is clear. Namaliza nikikwambia wewe mwizi, tafuta kazi, enda uchukue watoto wako nyumbani, uishi nao kwa nyumba, ndio kuje tupimane na wewe. Umesikia? Umbwa hii. Mimi si address machokora zingine, ni wewe ndio nimekuja kukuaddress for now. Na hiyo ndio message yangu kwako. Kama unajiamini, weka hata namba yako ichange sahi. Mumeamkia kupata mavitu zimekuwa blocked, hamuamini. Eh? Mpaka emergency meeting ikaitwa huko, watu wanaingia kwa meeting leo kwa Zoom, na nitakuwa ndani ya hiyo meeting. Mimi Diana Rose, I will be there inside. Na ndio yani kimbikimbi ijaanza. Nataka mulogin leo muone. Leo itabidi mna login kwa hiyo Zoom kama mnaangalia mkundu zenu kama Diana Rose anaingia hapo ndani. I will be there. Unasikia? Yes, and I will address you guys inside there. So mkue. Unasikia? So mkae mkijua I am ready and prepared for you. From east, west, center, south, kila mahali mpaka north niko na nawangojea kabisa. Unasikia? Fungua, unitusi, ufanye nini? Ja, nimesema mtafute, mimi niko na nyinyi. Niko na nyinyi. Niliwaambia pesa kwa mjane si mchezo. Ehe, jachien chilielo wuok kuoma ka. An ni mimi ndio niko nayo sasa. Mimi tu peke yangu. Mi sitahitaji watu kupanda kwa live eti wananisaidia. Peke yangu tu. Si tuko kwa meeting leo saa 1:15.
Kwa nini meeting imekuwa convened? Mimi, don't play with me. Unasikia? We will scatter everywhere until mujue ya kwamba heshima lazima. Solo will have to update. Unasikia? Na watu wangu, mkae mkijua naenda kuwasharia watu wangu wote hiyo link ya Zoom, mtaingia. Nyinyi wote tunaingia kwa hiyo Zoom meeting leo usiku, nitawapatia hiyo link. Mnaingia nyinyi nyote, tunaingia hapo ndani. Sawa sawa, hakuna ku waste time. Na hiyo ni yao group yao ya WhatsApp. Sidhani kama asubuhi wataamka waipate. Guys, nitashare na ninyi link, msijali. Tutaingia kwa meeting, watuambie kwa nini Solo hataki kuupdate. Sawa? Na kuambia Solo tuko na wewe na cartels wako mpaka mwisho. There will be no peace for you. We will deal with you from all corners. You cannot come here and steal from people in broad daylight because you do not want to update and be transparent. Wapi mlisikia wapi mtu anachanga pesa na hasemi update na ni pesa za watu? Ndio maana alikuwa ametukaza eti mjane hataki kukuja kwa kamera because alikuwa anataka kuiba. Mwizi. Mjane si ndio ule alikuwa kwa kamera, si ako kwa YouTube mpaka saa hii? Ama ule si mjane? Mjane si ako kwa YouTube mpaka saa hii, si ni kamera ilimshika? Ama ilikuwa ni nini ile ilikuwa imemshika? Ama alivaa ndoo kwa kichwa? Ati mjane hataki kukuja kwa kamera. Nyoo. Ulikuwa una namba ya Safaricom gani? Wako na namba gani ya Safaricom? Wameweka mchango hapo na namba. Hebu mnipe hiyo namba kama iko. Ati ya nini? Guys, tutakuwa tuna deal. Unasikia? Mungoje, time ikifika saa 1 yetu na 15 nawapea link. Wicked people will have no peace on this app. You will not have no peace. You will not make money from people. Wanaume wajinga na wanawake wenye hawataki kufanya kazi. Mmekaa chini mnangoja watu wawalishe na pesa zao zenye wamefanya kazi wawalishe. Ati mna defend a conman, mwizi. Hala? Yii, endeni mtoe pesa kwa M-Shwari basi. Mbona hamkukumbusha huyu mwanaume wenu atoe pesa kwa simu jameni? There is no way he's going to get the money because at the end of the day we are people that hata Safaricom inajua next of kin ndio inamatter. Wakienda kuangalia, yeye sio next of kin, anachangisha kama nani? Hivyo ndio vile inafanya. So please break. Nimewaambia mimi sina time guys. Saa ile saa imefika ya meeting, nawapatia link. Mnajua vile tutafanya, tutaingia huko, hiyo hawatakuwa na amani. Tutakuwa kwa hizo meetings nao, tutakuwa kwa WhatsApp na guys, nitawaambia saa yenye tutaanza kuandika kwa WhatsApp ya US. Mukae rada, mmesikia? Ehe, juu nina kitu nitawaletea yenye tunaenda kuweka huko. Ninaingojea tu. Unasikia? There will be no peace. Tunaenda hivyo nalo nalo mpaka mwisho. Si mchezo. Jokuoge ok wabi deal godo ka. Ati mtu ana collect pesa hapa over to 3 million na hataki kukuja kuupdate. Ati wanatuandikia kwa group deficit, deficit. Ndio akuja atombane na wanawake Kenya na pesa zenye watu wenye wa sweat on blood. People are struggling. Wanawachangia pesa. Alafu unakuja hapa hata uende ukakule pesa na mamalaya wako huko Ahero. Nyoo, haukuli. Hautobei. Tumesema hivyo. Niko, mkifungua line, tuna block. Ukifungua line yoyote, tuna block. Fungua Zelle, Zelle na Cash App naye huwezi fungua ingine because lazima utumie social security yako. Iko blocked na huwezi fungua ingine. Na mkifungua hata na jina ya mtu mwingine pia tuna block. Hivyo ndo vile iko. Unasikia? Yes, sisi tunasafisha Mkundu Rebellion. Itabidi utoe mkundu yako ikaingize sufuria, my friend. You will survive kama kina Sheribanda. Because hiyo itakuwa ni mwili yako. Ukiamua kuiuza, shauri yako. Kama huwezi pata kazi, uza mkundu. That is it. But huwezi kuja hapa ati unataka kuibia watu kwa TikTok, una defend mwizi, ati tucheke na wewe. Pesa ni kwa mjane. Kama hakuna pesa kwa mjane, nyo. Nyo. Hupati. Unasikia? Ehe. Wacha nikuambie, Pesa na guys, kama ulituma pesa huko, please reverse. Unatumanga reverse, unaambia Safaricom ikureversie pesa. Sana sana watu wa Gulf wenye walituma pesa huko, mna reverse pesa zenu. Nimewaambia start reversing, reverse, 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 reverse. That is what you need to do. If you had sent money on that number, you reverse. That is what you need to do. So operation finish and silence the cartels. That is what we are going to do. Hakuna vile. He has a responsibility. You come here, you take money from people. Ukiulizwa update, unasema process ya update ndio ni ngumu. Ati there is a process. Which process? Process mara ng'o ndio unatuambia iko kwa update. Pesa ukikuwa nayo M-Pesa balance, si unaweka tu M-Pesa balance hapo hapo kwa group chat, unasema guys, leo tumecollect hii pesa na unaweka hapo. That is all. You don't have to come and say ati oh, ni process. Process gani ya kuupdate watu? M-Pesa balance inakuwa kwa simu ama inaingianga kwa akili ya mtu, unaenda kuitafuta. Na nimemaliza guys, nikisema pesa kwa mjane is a slogan that will stick and is relevant and we will continue. Unasikia? Mwanaume bado wako upstairs mpaka sahi. Imagine Sola alikuwa upstairs na ako Texas, anawaambia eti anaenda kuongea na committee downstairs. Kama ulituma pesa huko, una reverse, una reverse, una reverse, una reverse. Na sahii wakileta namba yoyote mnaniambia immediately, mnaniambia namba yoyote yenye ameleta na tuna deal nayo vile tumedeal na hii ingine. Hivyo ndo vile iko. Pesa inafaa kwenda kwa mjane, sio kwa in-law. Ikiingia kwa in-law inaenda kwa mamalaya wa Ahero. That one we will not allow. Unasikia? There will be no peace for the wicked on this platform. Ok obi chako ya idong' anyisi kiki. Onge pesa ma Solo biro choko ka. Unasikia? Hata ukiwa na 7 lines, hata ukiwa na 10 lines Solo, hizo lines zako zote nitaziblock. I'm telling you. Take it from me. Hata hiyo ya Apella Suits, I'm going to block it. Ngoja kesho upate kama inafanya. Hata by leo tonight, leo midnight. Unasikia? Ai, mimi kama Diana Rose, play with me. Niko na wewe mpaka mwisho. Na nimeenda, unasikia? Mimi sitegemei nini wanaume wa TikTok, na nitakuwa nimekaa kwingine nikiwangojea. Nikisikia kitu yenye mnasema, ukiongezea kuongea kesho asubuhi nikifungua, nafungua tena na wakanyaga mpaka mwisho. Ninaenda kunini kusikia game yangu ya England. Ah ah, msinilete nikose kwenda game eti na address chokora ya Pipeline. Chokora ya Pipeline mwenye alikuwa makaa, siku hizi ameanza mpaka kujipaka mafuta juu alikuwa anaibia watu pesa. Mpaka suruali si ndio tulikunulia hapa kwa TikTok. Chokora mjinga. Takataka hii ati pesa imewekwa bank. Chekesha nyoo, kama imewekwa kwa bank mnalia nini? Kama imewekwa kwa bank mnalia nini? Pesa kama iko kwa bank unalia nini? Si ufurahi? Imagine the shock of waking up na unapata huwezi toa pesa. Unashangaa ni nini imefanyika. Uangalie Zelle blocked, uangalie Venmo blocked, uangalie Cash App blocked. Hey, ni zile za yao, what is happening? My friend, nimekuambia saa hii, nimekuambia pesa Jomotho inakuanga na laana zake. Pesa za watu wenye wamekufa si mchezo. Ane sio mchezo. Unasikia? Yeah, hivyo ndo vile iko. Hapa is called action and nothing else. Na kama mnajiamini, fungueni mchango saa hii. Mimi nitawapeleka mpaka kwa radio na kwa TV Kenya. Play with me. Mimi, I will publicize you in the quarters that you do not want to be publicized. Chezeni na mimi. Nitawapeleka kila mahali. Abiro lando unyake Ramogi mondo ng'eni un jokuoge. Tuguru koda. Mimi usinicheze. Unasikia? Tawapeleka kila mahali. Yes. Play again with me. Ehe, hebu tuende kwa game guys, watu wangu. Ngoja tukacheze kwa nini? Ehe, tukaenda nini? Tukaone game ya England. Alafu tutarudi kesho asubuhi tuendelee na kazi ya kukanyaga. Kesho pia bado nafungua live. Sawa sawa. Kairini, let us see each other. Bye bye.
Bebi yangu, bebi yangu, si utakuja bujubuju yangu. Guys, hizo ni lugha za wale wa mama wakubwa wa malaya Wajaluo walikuwa wanatumianga huko kwa Sabina Joyba. Wakienda kuongelesha kina Raila na kina Orengo, wa mama wakubwa wakubwa wakitarget this money, men with money. That is what they are doing. Unajua kuna wanaume wako rejected in their homes. Wakikuja huku nje waite ya bujubuju. Hey, everything has changed. Ila atakuja akuite wewe ni damu yake.
D. Mkundu Rebellion wanachanga.
Wanachanga wapi? Huko kwa nani?
Karibuni, karibuni.
Mumetoka wapi?
Hawa ni wazururaji. Hawa wanazurura 24 hours.
Ni typo
Mwana aki kama kuna wametoka US, wametoka Dubai, US,
No, Poland, Poland, nani ako Poland?
Wanamuita ati asipokuja wachangi.
Poland. Unaona they are very expensive. These people are very expensive. Kuna wenye ametoka US, kuna wenye ametoka Dubai,
Oh, they travel.
Hey, hao wataichanga.
kuna mtu ametoka Poland, alafu unataka kumuaddress na ako Poland.
Ewa.
Hata ndo nashangaa. Na wameweka hapo Don Gray Mujane.
Asanteni guys, karibuni.
Okari.
Wewe Don, we have given you 5 minutes. Za nani Zaka asipokuja tutachanga kesho. Hatuwezi changa kama hayuko hapa.
Zack tena. Eh.
No, lazima akuwe ndio tuchange.
Don't simcall, hapa nimpigie.
Ati Githaiga
Tupatane hapa.
Unasikia anasema Zack asipokuwa hapa wachangi tena Zack.
Guys, usimblock baby, please calm down. Si yeye anafaa kuni acha Biggie ampigie.
Ati Githaiga alipigwa Githaiga alipigwa kwa baya Jennifer juzi usiku.
Can you calm down please?
Nimefurahia hiyo. Ehe, Nyakwari yeye husema yeye anapatiana place ya kulala na place ya kudinyana pia. Yeah.
Hata juzi alikuwa na recruit anasema msichana anataka barmaid mweupe mwenye amejibleach. Ati akaulizwa utaki msichana mweusi, akasema msichana mweusi ni wa ugly.
Eh. So anataka wenye wamebleach. Awuoro.
Kama Mbangladeshi hakuwa anamuuzia.
Eh.
Ala,
Kumbe inatoa echo.
astaghfirullah.
Walisema ukiklap inatoa echo, nimeona ni ukweli.
Ndio ndo umelala. Kasirika wewe.
Lakini sasa tutafanyia Geoffrey nini?
Unajirudia.
Juu hii hasira Geoffrey ako naye, akipatana na Hannah Benta atamuua. Na Hana
Yeah, she is very jealous.
alisema atapatiana pesa mtoto wa Hana adhulumiwe. Kai.
Guy. Me, I feel like Geoffrey has lost it. Aya, nisiongee, kuna chai inatoka New York. Masaa 1 hour ago, breaking news New York. Wacha ni mute.
Alafu nikuulize Diana, hebu leta masikio. Chinedu bado wako na huyu nini leo silali.
Walishaachana.
Walishaachana. Hata mi niligesi hivyo saa zile niliona leo silali ameanza kupanda panda kwa maplatform yenye iko na wasichana warembo.
Ujue huyu Wacha nikwambie, Wacha nikupatie chai ya Chinedu kidogo usikie kitu ilifanyika.
Nikajua tu hapa. Haya, lete.
Unajua huyu mtu alimdanganya ati eti anaenda kumuoa ili watengeneze makaratasi ya kuja US.
Okay.
Unajua alikuwa na unajua huyu mtu naye ako na bibi hapa US.
Anakaanga tu.
Yeah, ako na bibi. Sasa yeye akajipanga huko na kila kitu, anajipanga vile Chinedu alijipanga mpaka akaanza kuambia watu wao eti anaenda Amerika. Unasikia? Eh, huyu nani anaandika ati ni wivu? Hebu block huyu ana
So wanakaa pundamilia hapa.
Toka hapa, tuko na wivu ya nini?
Mbona hiyo sura yake ina nini? Mbona hiyo sura yake inakaa kama hizo mkundu?
Nini katikati ya chai umbwa wewe?
Mbona hiyo sura inakaa kama hizo mkundu mnasema iko stretched?
Huoni ati ametufinyia do ati tuone nini donyi.
Tena anapita katikati ya chai mpaka hii ni inzi imeangukia chai.
Na hatujui kwa nini wanakuja hapa na sisi ni watu tuko na
Tafadhali.
Ati amefinya mdomo hivi ndio tuone donyi.
wivu na tuko evil. Kwani mnakuja hapa kufanya nini?
Kwenda kabisa.
Hmm? Sasa sikia,
Haya, tuendelee.
By the way hata Tombe Tombeni alipewa wakati walimiti alijiona Stila ako Amerika hata kabla hajatafutiwa makaratasi.
last time akiku sasa sikiza,
Ilikuwa kali mpaka akawa akasemekana ako na mimba. Mimba ilienda wapi ama haikukuwa ndani? Mama
sikiliza hii kitu vizuri vile iko.
Makena tulia. Hmm?
Nawapea tu chai kidogo, nawapatia tu chai kidogo.
Tutafika kwa mimba.
Sasa ujue huyu madam wetu hapa tutamuita madam nini? Madam soup, ile kumwaga maji kwa chakula inaitwaje? Vile aliweka chakula mingi maji, Madam Soup, madam tumuite Madam Soup.
Aya, tu.
Madam Soup alijua she is getting married, unasikia?
Mm.
So akaanza kufanya mikakati, akaambia watu wako, "Hey, mama, hey, anadia Amerika, naenda Amerika." Kila mtu mpaka nyumbani wakajua eti anaenda Amerika. Alafu guys, the sad part about this story, huyu mtu sikia, si wakapanga, si unajua ukiwa na mpenzi wako mnapanga mpaka hiyo ruracio, sijui hiyo wakijaluo introduction, si mnajua vile inafanya.
Hadi wakatayarisha samaki za kurashia.
My dear, my dear, Chinedu aliweka pesa zake, wakapanga kila kitu. Huyu jamaa alikuja Kenya na hakufika hata nyumbani kwa kina Chinedu,
Oh, mayo mayo Nyasaye we. Aha.
hakufika. Umesikia? He never showed up. Vile alikuwa na Chinedu anamgoja, wanaongea, waliongea, wakaongea mpaka last minute yenye anafaa kukuja. Siku ya kufika akamzimia simu.
Na hapo ndio alichomwa na mafuta ya soru. The reason.
Sasa so ujue vile wakapatana tena baadaye, ati oh, you know it's okay. Unaona vile huyu mfala anakuanga, oh baby, I just got busy, sijui with what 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 what. Kumbe hakukuwa na busy. The man had somebody else, alikuwa na mtu mwingine.
I knew it.
Yes, ehe. Sasa ikakuwa mshike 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 mshike.
Sorry.
Madam akakuwa na hasira, akamwambia mimi unanichezea, huwezi ukanifanyia hivyo. Eh, baby don't worry, it's gonna be okay. Oni ule akaanza kukuwa na mahasira mahasira mahasira, akajaribu kutafuta ma third party, ajaribu kuongelesha huyu mtu ati kuja tu hata nyumbani at least uone watu wetu, unajua si poa. Huyu akamdanganya akamwambia hapana, usijali, kama hata hii ya nyumbani sio important, ile kitu important ni mi niende nikuoe, tuende tu tukaoane hapa tukachukue. Sasa ujue ilikuwa inafaa kuwa, si mnajua siku hizi ukitaka kuoa mtu kwa Attorney General unaenda pale eCitizen, si mnajua hivyo
Na letter of no impediment.
hivyo wakaingia kwa eCitizen. Cha, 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 typing cha, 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 cha.
Kai. Eh.
Married eh? Ta, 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 tufanye tena tena, maybe hii kitu kuna shida network.
Yeah, pengine eCitizen imehang.
Huyu akaanza kumwambia eti tutumie laptop hii kitu haikai poa, tuache ama tuende kwa cyber. Anadanganywa na wote tu kwa cyber ndio poa, wachana na laptop. Wakaenda kwa cyber asubuhi, ta, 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 ta.
Eh? Haya.
Hiyo usiku ndio alichomwa na mafuta. Ndio maana unaona hawezi angeweza kujidefend because anajua alidanganya.
Kumbe walienda saiba zote za Luthuli Avenue.
Kila kitu walijaribu everything, unaona. Sasa ujue huyu mtu angeweza kulia sana eti amechomwa because amejua amechomwa na sababu alichomwa na mafuta juu ya uongo.
Ndio watu wamepata kitu
Huyu akamwambia huyu
kama mujarekodi sauti.
akamwambia, "Oh, please, you gotta take me to hospital." Me, I take you to which hospital? I don't care. Akwambia kimtu kilichomwa na mafuta so si
Ako triggered, hata ukimwambia hi Chinedu anasema usinikaribie wewe.
yeah, yeah. Siri ni Soru, siri ni Soru ilifanya kazi ya extra extra.
Guy,
Na kweli hiyo mafuta msichezee, hiyo mafuta ni it works. Hmm?
imagine
Yes,
hiyo inachoma.
ilicho. Hmm? So ujue, so huyu vile vitu zilikuwa mbaya mbaya, alafu sasa hapo katikati before story ya marriage itokee, Madam Majimaji kumbe alikuwa na mbaba, mnanisikia?
Ehe, wa Githubu.
Ya sasa huyo mbaba inasemekana ya kwamba huyu mbaba kumbe ndiye alikuwa mwenye ile kamimba kenye kili disappear.
Sikia aliyeka tatu kwa ulimi
Umesikia? Sasa akaanza kudeny deny deny deny, but it was there and I think it disappeared.
wa hata lips alikuwa amenona hadi malips mapua,
Yes, ika disappear in thin air.
aliyeka tatu chini ya ulimi.
Yeah. Mm-hmm. Hivyo. That is what it is. Hapo ndo pale tumefika guys, na hiyo acha ibadi.
Mikebe unasikika sana.
Eh, nani anasikia?
Mikebe anasikika. Mikebe.
Mikebe, Mikebe, reduce volume.
Ati
Usiongee sana, usiongee sana.
Usiongee sana una
oh,
Unasikia? Kucheka ndio utacheka sana, lakini kuongea usiongee sana.
sawa,
usiwe
Eh,
okay,
hivyo. Hapo sasa. Sasa guys, kuna chai inatoka New York, ni moto, hamtapata pale pa kukaa.
ikuje, tuko na thamos.
Yeah, nani nasikia hii tu nimesikia, siko sure. Nasikia nani aendelei vizuri mentally huko Germany, someone is not doing well with their mental health. Imebidi small boy aende huko kumwangalia. Umesikia?
Ati nani ameenda kumwangalia?
Businessman,
Hiyo
businessman, yeah, businessman.
nani presida
Businessman
ako mental hospital.
hayuko sawa sana, but tumwombe, that is all we can say. Umesikia?
Haya,
Alafu kuna mwingine pia mwenye kuna matanga inakuja hapa, mtu ako karibu kukuwa mjane.
Onji.
Unajua ile kitu nilikuwa nimekuambianga ile, we usiseme
Hiyo.
Hiyo.
Oye, oye kai Mungu,
Imagine. So ni guys, si mchezo guys,
we ni kubaya.
ni kubaya, ni kubaya. Sasa mujueni kuna chai ya New York moto,
Sasa hiyo ya New York tuvae viatu za raba za Masai.
itabidi muvae rabas ya ngoma, ngoma peke yake hiyo tu.
Sasa uko Wajamani, sijashikanisha vizuri. Tuko kwa hosi ama tuko kwa nyumba?
Tumekuwa nje na ndani, nje na ndani.
Ah,
Eh, nje na ndani.
inaweza kuwa ni kafara tumetolewa na hizi magifters.
I think unajua saa ingine ukiona maisha yako ikichange na unazidi kuzoeka na hakuna vile utarecover, unachoka.
Ama ile 16 million alishika ikamchizisha, alafu unajua ukishika pesa nyingi alafu sipotee unaweza chizi.
Vitu hazionekani mzuri sana kwa watu wenye walichukua hapa.
Eh,
Steve amechoma nini? Hebu ngoja tusikie Steve amechoma nini.
hebu tusikie.
Guys, Steve amechoma nini?
Tuwekee Steve.
Ndio turudi kwa nini utabi.
Hebu
Ampatie video aconfirm. Na wakati alimtumia yeye akachukua namba ya simu ya Cheryl Gabriel akatumia bibi yake Hamisi. Now my point is explanation ya watu yote according to them it is very good according to them na macho yao, but I'll tell you it is wrong sharing nudes za mtu.
Violation is a violation.
Violation ni violation. Ukuwe wewe uliamua kufanya nini and we've made it sasa kama kitu ya kawaida. I will tell you, and these people wote, Hamisi amekosea kwa sababu yeye alikuwa kwa platform. Nani anaitwa aje huyu dem alikosea pia, alikuwa kwa social media platform. They are saying it, the clips are here. You are behaving as if juu wewe ulitumiwa na bibi na wewe ukaambia ukapatia mtu mwingine, you are right. Makosa ni makosa, whether wewe ni third party, whether wewe ilikufikia saa ngapi, makosa ni makosa. Na you know Hamisi thought ana protect.
They all, Hao wanaume wote they all came from makuma zao, makuma za mama zao ya mwanamke.
Imagine.
They're not even embarrassed.
And Makini Totos, Hamisi thought he was protecting the wife. Let me tell you, Mr. Hamisi, you just made the situation worse. Alafu unasema you are ready kusaidia Cheryl Gabriel hata kama ni kulipa lawyer afanye investigation, they will start with your woman.
Oh yeah.
Get that in your head.
From him, no, from him. Because ukifanya videos, assuming mimi ndo nimetuma picha yangu, I know who I sent the pictures to. You. Now, how they get to Mumbi, Eva, Queen, hapo chini, Small, you tell me how they got to them. Because I sent it to you. That's how it works.
Yeah. So all this chain, no one is safe.
I sent it to you.
Hii chain yote wanajifanya tu, ngoja investigation ifanywe. If investigation itafanywa, hii chain yote hakuna mtu msafi. Mpaka mwenye alikuja kuanika kwa TikTok atasema kwanza, Mali Safi alishout, ataulizwa yeye. Wanafaa kuanza na Mali Safi in fact, kwa sababu so far kwa hii TikTok hakuna mtu mwenye amesema kuna hiyo recording. Mali Safi admitted kwanza, ndiye alianza Cheryl Gabriel. So kama ni DCI, si Mali Safi anajifanya anajua, waanze na yeye aseme nani alimtumia.
So, nani alisema Malisafi amelipwa 100K? Yeye.
Mimi ni DCI, mimi Mimi nilisema.
Oh.
Malisafi started.
Kwani alikuwa mkali?
No, wait, wait. Malisafi started. Niko na uchi ya Cheryl Gabriela. Ama mnataka Steve Nice nikutumie? Big Daddy nikutumie? Watu waliruka wakaruka. Ah, mimi sitaki, mimi sitaki.
Mimi amesema waanze na Sheridan.
Kila mtu alikuwa anasema mimi sitaki, mimi sitaki, usinitumie, mimi sitaki. And that is how it came up. Malisafi aliruka baadaye akasema kama mtu ako na hii nini hii uchi asitume sijui nini nini. Malisafi ni munafiki, munafiki mwenyewe na ni
Malisafi huendanga tu na yeye huendanga na flow. Akishakwama then anatafuta escape route na yenye never works out for him.
Yaani someone saying hii kesi itakwama, hii kesi haiwezi kwama. And Makio, hii kesi inaweza funga Hamisi kwa watu wote because yeye na mpenzi wake walifanya hizi vitu wakiwa wawili.
Na wameacha evidence, Hamisi ameacha evidence.
Na I'm telling you, yeye na Cheryl walifanya hizi vitu watu wakiwa watu. Kwanza kama Hamisi ako tu na akili, anafaa kuongelesha Cheryl Hii maneno wamalizane nayo, wa move on.
The fact that I don't think Cheryl will let this case go.
Nataka mjiulize swali. Steve amekuwa na hii recording clip kutoka last year, mbona hajawahi share?
Na yeye nani alimpa?
Ndio nasema hata yeye alipoona Cheryl na hajawahi share kwa sababu huyo alikuwa mpenzi wake by then na he knows the consequences of sharing that clip. Hamisi na bibi yake watajijua wenyewe. Lakini mi nauliza, upate mwanaume na clip ya wanawake na ngono, anadate mtu mpaka anamalizia pesa kwake, uko na muda kwanza kutafuta wanawake analala na simu nakwanga na bidi. Guys, milayas ni milayas. Milayas ni wewe uamue, ngoja kuletea ugonjwa ama ujipende. Mambo ni ma
Ni kujipende kwanza word. But this madness ya kila mtu we are comfortable kuona kuchiza watu as if ni breakfast, lunch and dinner, which is very disgusting.
Let me tell you shida ya Cheryl Gabriel. And if I were Cheryl, I wouldn't proceed with this case because it will drain me for no apparent reason. If Cheryl knows,
I think she will go through with it on the grounds of it's affected her mother. And when you affect somebody's mother and father, some people, some of us who have good relationships.
but she has shared this thing to several people. If I was Cheryl, ningenyamaza na hii story.
No, what No, what I'm saying is there's a difference of what I do in my privacy with who I'm messing with. And when that part of me and the man imefika nje, it's no longer me and the man. Now it's us. Now, hii us yetu, it's affecting her mother. I saw a recording where she was saying her mother called her, was very worried that alikuwa anaenda kushikwa na Musiba.
But before we do these things, we should know. Like me, I'm worried. Mimi sifanyangi ujinga because I know little thing, any little thing will affect my mama. That's why I'm normally very, before uchukue ring light uweke, upanue, jua uko na mzazi. Comment section ama anasema vibaya.
Eh, lakini alikuwa anajua, however, there are things that we do.
Yeah, hakujua uko na mama. Haifadhili.
There are things that we do as lovers. It doesn't mean that what you and so and so anafanya should be violated, in as much as she participated in it. You know.
I don't know if you're getting my point. The same clip, this is not a clip that Cheryl made for the lover at Sai. This is a clip that Steve Nice also has the clip. Na Steve Nice hajaipata leo. Steve Nice alitumiwa clip last year. Sijui kama nina make sense.
Oh, na nani alimtumia hiyo?
I am not umeingia saika kwa kutulia. Sidhani kama nimejudge Cheryl. Sasa watu kama wewe ndio wanakulishanga block. Watu mmekuwa pamoja mkijudge Cheryl.
I hate wenye wanaingia wanapata 1 2 3 words then they assume wamesikia kila kitu.
Watu kama wewe. Hiyo ndio shida inakuanga na comment section. Huyu ameingia sasa hata hajui natoka wapi nikitoka wapi. Hebu uliza Noni Getsa kwa bibi tumepelekana na yeye akisema mimi nikiwa side ya Cheryl, wewe umeingia saa hii. Yusuf sinitafute akina sitaki kugombana na kunywa white coffee yangu.
Gigi, do you have evidence to ascertain the statement yenye umesema?
Kwama.
She did it for money.
Mintotos.
Huh?
Achana na mimi kama DCI.
No, mi nauliza hapo Gigi hapo chini ameandika she did it for money na he or she ameandika did it for money, namuuliza does he or she have any evidence to ascertain that alifanya for pesa? I was asking that person. So we cannot just assume she was
Cheryl said she didn't do it for money. But sijui kama mlisikia kuna interview Cheryl alikuwa amefanyiwa wakati mwingine akaulizwa love language yake ni nini. Sijui watu wangapi mmemeet hiyo clip. I think ilikuwa Radio 47 or something. Akaulizwa love language yake ni nini. Na do you know the response? Gifts.
No.
Gifts. Gifting. Gifting. In fact, huyo radio presenter alimuuliza gifting akasema oh, you being a TikToker. So if you connect these things, as much as we would want to protect Cheryl, but I'll also say, let us also learn to be accountable. There's no way Cheryl will share the same clip to different people. Other than you being in love, also learn to protect yourself. Mbona Steve Nice tangu aseme Cheryl alimtumia hii clip kutoka last year, Cheryl Gabriel hajaongea, hakupinga.
Mimi mrudi venye sisi age go used to do hizo vitu, tulikuwa tuna have nini phone ya simu.
But sijui kama mlinote wakati Hamisi aliongea jana na akasema bibi yake alikataza Hannah Benta asishare clip. Hannah Benta hakuruka.
Yes.
Hannah Benta hakuruka. Sijui inawafungua wapi macho. Wakati huyo mwanaume alisema bibi yake aliambia Hannah Benta asi please usishare hiyo clip. Hannah Benta hakuruka na alikuwa TikTok akirant. Walitusi Boscan lakini hiyo part hakuruka.
Mi ningekuwa Cheryl. Huh?
So if Steve Nice alikuwa na hii clip kutoka last year, Hamisi amekuwa nayo, bibi Hamisi akachukua akatumia Hannah Benta na clip ikatembea mpaka wakina Rachel Otuoma wametumiwa.
I would, whatever money she's made, would use a lot.
Kuna mtu amekuwa akisambaza hiyo clip and that is why watu wametense.
Wajipange. Eh, mama nki.
Yeye anasema mtu ako na kipochi chako na haujui. Haki nyinyi. Guys, naomba mniguzie live goal, nita appreciate. Support my platform. Mimi uchi yangu ikitoka nje, mjue tulikuwa labda tuko kwa kamera nikarekodiwa, lakini mimi I cannot record myself nitumie mtu kwa simu yake.
Nijikute.
Hata uko na mwaga milioni. Juu God. How would some of you feel familia yenu ikijua mmeanikwa uchi yenu inatembea huku nje?
Eh. Your parents should not even know unadinywa in the first place. They should have an idea, but they should not know unadinywa. Kuna watoto pop up by, kama wazazi wetu, did we even know when they were getting laid? Walikuwa na disappear tu mchana, wanarudi na leso. You wonder why they came back with leso na walienda na nguo. We didn't know. But hii ya
Mimi nimekuja kugundua nikiwa mkubwa, kumbe hata wazazi walikuwa wanafanya cha kibaba na cha kimama. I'm now connecting the dots.
Nakwambia usikii nimesema leso, wanaenda kwa room wamevaa nguo wanarudi na leso.
At no given point I ever knew that these guys walikuwa wanafanya.
But now when you think about it, eh, we didn't know.
Yeah.
Unabaki tu mtoto mwingine amekuja, mtoto mwingine amekuja, mtoto mwingine amekuja, you're like, ah, ametoka wapi? Now when you think about it, we never saw them do anything.
I can now connect the dots.
Now I'm like, no wonder ulikuwa unaenda na leso, unaenda na nguo, unarudi na leso. Because now you're an adult.
In fact, me I can remember, I can remember nilitoka shule then nikapata mama amerudi na hajaiko kwa hii nyumba yenye tulikuwa tunaishi, tumehama kwa nyumba mpya yenye wazazi walikuwa wamejenga mpya, now our current house, na madhe amelala hapo na ako na kidoli kinalia. I never knew, and me I grew up knowing watoto wananunuliwa. I never knew ati dadia na nini na nini alafu nini anaenda kwa hospitali. I never knew that.
Hii yetu ya TikTok, it's disgusting.
And the other day I had mtoto wa Bahati akiuliza, guys, how many of us watched that clip?
People are so comfortable.
I watched Bahati having a conversation with the daughters, and I was like, yo, how do you allow such discussion with your own child?
About what?
Eh?
About what?
The daughter was telling the dad ati kidogo kidogo hivi tunaona mama ako na mimba. The way mama na dadi wanakulana ati mama hata sahi na the girl was like, najua sahi mama ako na mimba ingine. And I was like, how would you have, huh?
It's good to talk to them, but not to subject.
My daughter normally tells me, my daughter is worried that I can bring another child. That is her biggest worry. Hata niko na video nilimupiga huko kwa swimming akili, na hiyo siku paka tu kuswim juu ya mtoto mwingine. But she knows and there's a day mama will go and buy another child.
Hii yetu ya TikTok, ah, it's disgusting. It's a shame. Tumefika hapa.
But probably I know the more wanafunzwa juu sahii ameanza kukua, hawezi vaa nguo mbele ya watu. A 10 year old girl hawezi vaa nguo penye huko. Haki hawezi.
They are supposed to, girl child is supposed to know hakuna mtu anafaa akalie kwa lap zake, mwanaume mwanamke, no.
Nobody should see you, nobody should touch you. Like you have to teach them those basic things. Ukitaka kuoga vizuri, ita mama atakusaidia, si hata baba. Unless ni baba, yeah, but
Yeah. But we are careless to an extent. Our brothers wanaosha watoto wetu wasichana. People are very careless.
Yeah. Sisi growing up, we didn't have our brothers washing us our butt. No. So we have
Unajua mimi na si ushamba. My brothers have never, my siblings have never seen me in a towel. Imagine.
Yeah.
Yeah, they've never seen me in a towel.
Oh. But you're supposed to teach these kids at a very young age to learn what privacy is. If they have their own room, if you're entering, you have to know.
You know, I have seen watoto wa brothers wakiwa wametiana mimba. Watoto wa brothers.
Hey, in Kenya.
Yeah. Na in fact me have seen hizo vitu mara mbili.
What?
Mtoto wa, yes,
So mimi na wewe we are siblings.
A step sister na a step brother tena pia watoto wao wakatiana mimba. Kijana mwenye alizaliwa kwa hiyo familia wa kwanza, mama yake akaenda, kijana akabaki, si akaoa.
Baba akaoa akaleta msichana.
Kijana kwa hiyo familia first born, huyu ni kijana first born kwa mama wa kwanza. Mama mwenye alikuja kuolewa hapo wa kwanza, mtoto alizaa wa kwanza ni msichana. Mtoto wake msichana akaolewa, akaleta mtoto kwao asomee huko. Mtoto wake msichana akalala na mtoto wa brother yake, wote wakiwa high school, the same high school, wakapachikana mimba.
Hey,
Unaanzia wapi?
what?
Hmm?
I'm lost for words.
Unaanzia wapi? Ukisikia mtoto wako ako na mimba ya mtoto wa ndugu yako, unaanzia wapi?
I'm lost for words.
Ni kuwachapa utawachapa, ni kutoa utatoa, ni kuongelesha hata hujui uanzie wapi.
Yeah, I feel for those parents.
Yeah.
But we need to teach our kids privacy. We have to teach them not to subject themselves on certain things. Mwana mimi I always say boy child is
Other than privacy, other than privacy, I personally feel we've left our kids. We've just left our kids like that.
Yep.
We don't get time.
Kuna wale wana prefer kuchanga through Paybill, kuna wale wana prefer kuchanga through Cash App na kuna Zelle. So namba ya M-Pesa
Right. I think Team Hannah tunaweza tumia M-Pesa cause pia mtu ako US anaweza tumia M-Pesa.
Lakini pia kuna wale wanasema wataki M-Pesa, wanataka Cash App. So Cash App yake ni rahisi, is just a dollar sign George Apela, G big letter G A big letter A then Pella. Na zimeshikana.
Cause ni mingi Chinedu nitakunini utafocus tu na comment section. Mtu akicomment kitu kama hiyo una nini unaongea tu, si ndio?
Ni sawa sawa, ina shida, I'm here.
Haezi type guys, ataongea tu cause ako hapa.
Niko hapa, I'll be talking, nitakuwa nikitype at the same time.
Yeah. Guys, mimi nitaanzisha basa, siwezi tuma M-Pesa until I get back home. Lazima ni support solo, hata lazima. Alafu sichangi once, nitachanga hadi siku yenye watafika mwisho. So, mi siwezi anzisha guys, sina network ya kutuma pesa. I don't have a network until nirudi home. But I promise you guys I'm gonna do that. Lazima nimsupport. So guys, anything you have, number ndio hiyo hapo, jina ni George Apela, okay? Jina ni George Apela. Wenye umeanza kucomment hapo wanaona tuma ngapi? If you don't wanna changa, please get the fuck out of this live stream. These are a request we are requesting people. Wewe mwenye unaandika pledge hapo, what are you pledging? Una pledge ngapi? If you don't want kuchanga, please toka kwa hii live stream. Atubembelezi, we are requesting. Ukisikia utachanga, please toka uende ukawatch mtu mwingine. Please, okay? If you don't want, this is Team Hannah Benta nimeita tuchange na wao. If you're not Team Hannah Benta, please swipe up. There are so many live stream, you can go and start it there. Thank you. Aya, so guys, number ni 0718 539 512. Jina ni George Apela. Bye. Thank you. Toka uende. Bye bye. Wewe hata mwenyewe una anything, toka uende. Jina ni George Apela. Anything you have guys, anything you have guys. Yeah, focus guys, tusaidie Zaka rudi home.
Hannah,
Yes, my love.
Nimetuma 20K.
Oh my goodness. Thank you, my sister. That's my sister. That's my sister. I love this girl. Guys, that's my sister. That's my only sister. Thank you so much and God bless you. Thank you so much, guys. Tunaendelea vizuri. Sister yangu ametuanzishia vizuri, guys. Everybody. Anything you have, 100, 20 bob, please. We will take everything you have, guys. Kuanzia hata 100, usifeel nini, usifeel vibaya. Nothing is small. Hakuna kitu kidogo, guys. We are doing good. Hakuna kitu kidogo. And hata 20 bob, we are taking even 20 bob. If you want kupanda, you can send a guest. We are picking the guest. The platform is so open. Ukicomment hapo unataka kupanda, andika tu up. Tutakupandisha tu. Yeah, everybody guys, tuchangamke guys, tuone whatever we will raise. Tuchangamke guys. Hana uko vacation, niko mchango. Everybody guys, anything you have guys, changamkeni guys. Everybody, anything you have.
Anakuja big screen, niko hii side nyingine.
Ngoja. Mtu anaendanga aje big screen? Ngoja. Layout cannot be managed. Ngoja. Bosi, hebu tuchangamkie tusaidie Zack. Ngoja. Niwaulize mtu anarudingi aje big screen panel? Oh, imeweka chini ya dirisha hata niweke host expand. Haya. Hi guys, hi. Tuna operation Bring Zack Home. Ikifika time ya Zack ya Solo kuconfirm, itamwambia confirm tuko pesa ngapi. Solo, najua umepata napitia magumu. Pole sana, usijalie magumu unapitia, kila mtu anapitia. Tutumie kitu kidogo hata kama ni 200. Kila mtu anapitia magumu hii TikTok. Tuko 22,630. Thank you so much. Sistangu ametuma 20K. Anything guys, focus and I'm focusing. Anything you have guys. Anything you have, number ni 0718 539 512. Pin number ndio iko kwa sticker. 0718 539 512. Sent. Thank you so much. 0718 539 512. 0718 539 512. Anything you have guys, usiogope kutuma. Lazima turudishe Zack home. Send. Thank you so much. Thank you so much and God bless you. Send Hana. Thank you, thank you, thank you. Anything you have guys, andika send, send, send. Hata kama ni 10 bob. Mi nita host live as many times as I can. Hata nikirudi bado nita host hata kama ni once or twice. Thank you guys, thank you. Send, send. Ukiandika send, even if it's 20 bob, hatuchagui guys, we are picking everything. Tunachukua anything you guys have. Anything you have. Anahitaji pesa ngapi? Tuchange tu penye tutaweza because we still have time. Sahi huku kwetu ni 3 a.m. but it's okay. Huku ni 2:51. Kenya I think ni around
951.
10:51.
951.
Eh, unaona Kenya ni 9:50, huku ni 2:51 inaelekea 3 a.m. Tutachanga hadi tunini. Ya tutachanga tu.
Anna, M-Pesa name, M-Pesa name, comment section. If you can just write down below, mwandike George Apela, George Apela, George Apela, George Apela. Inasaidia, ndio nimeona watu wakiuliza M-Pesa name, M-Pesa name. Kwa wale watu wako US na maybe mtu mwenye anataka kuconfirm jina.
Yeah, so guys, munaweza kwa team Hana, munaweza spam hiyo jina please. Munaweza spam hiyo jina. Munaweza spam hiyo jina. Namba ni mimi nitakuwa nasoma namba. Namba ni 0718 539 512. Anything you have guys. M-Pesa name comment section wanaandika. Pandisha watu, tuma, ukituma guest nitakupandisha. Just tuma guest. Wewe sema tu up. If you want to come up, the platform is open. Ya jina ni George Apela. Anything you have, hata 20 bob, hata 50 bob, hata 100. Usiogope kutuma, itasaidia mahali. Thank you so much. Thank you so much. Thank you. Thank you. Thank you. Na mfollow sister yangu hapa Nova. Ni pesa ya nini Hana? Solo alipoteza brother yake anaitwa Zack. Maybe you are new on TikTok. Zack Apela alituacha and we are helping him cause Zack lazima arudi Kenya. Ali nini US akiwa US, so lazima arudishwe home. Yeah. Everybody, thank you so much guys. Na Mungu awabariki. Mungu awabariki guys. Twendeni guys to spam, to spam. 0718 539 512. 539 512.
Thank you guys. Tuko 23K guys. Tumekwama 23K. Guys, tumekwama 23K. Can we do better, Team Hana, please? Mwenye amesema send 5K haijaingia cause ungekuwa
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.